Mtazamaji wa Lokoma TV, leo ni siku nyingine ambayo imeanza vizuri kabisa kwa watu wengi, na kwa wale ambao haijawa siku njema, bado ni tuna nafasi kubwa ya kumwomba Mwenyezi Mungu afungue milango iliyofika. Huu ni uwanja wa kisasa kabisa, uwanja wa ndege wa Mwalimu Nyerere, Terminal 3 hapa, na tunawaona mbele yetu ni club ya Al Hilal Omdurman ya kutoka nchini Sudan ambao wamefika sasa hapa, na ndivyo ambavyo baadhi ya viongozi, wachezaji, lakini pia kocha mkuu Florent Ibenge na yeye pia akiwa anaongoza msafara wa wachezaji wa klabu hii kuweka kambi fupi katika jiji la Dar es Salaam. Na mengi ambayo unaweza kuyashuhudia kwa haraka kwamba klabu ya Simba ambayo ndio klabu mwenyeji ameweza kupokea ugeni kutoka Sudan, lakini Al Hilal Omdurman inakumbukwa zaidi kwa sababu ile kuja hapa katika michezo ya awali ya kufuzu hatua makundi ya klabu bingwa barani Afrika, na walicheza na klabu ya Yanga katika mchezo wa kwanza uliisha Dar es Salaam kwa goli 1-1, lakini kule Sudan Al Hilal wakaibuka na ushindi wa goli 1-0. Baada ya hapo klabu ya Simba pia walipata kuweka kambi fupi nchini Sudani na pia walicheza na Al Hilal hao hawa ambao pia ulikuwa mchezo ambao Simba alipoteza kwa goli 1-0. Hivyo ni wakati mwingine sasa klabu ya Simba wakiwa wenyeji wa Al Hilal Omdurman. Al Hilal Omdurman ni klabu kongwe sana barani Afrika na nchini Sudani. Ilizaliwa mwaka 1930 na watakuwa na kambi fupi kujiandaa na mashindano ya klabu bingwa barani Afrika hatua ya makundi, ambako wamepangwa kundi B pamoja na Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini, lakini pia National Al Ahly ya Misri wakiwa pamoja na wao. Hivyo ni kundi ambalo Al Hilal kwa namna yote wanahitaji kujiweka sawa sawa. Lakini pia klabu mwenyeji, klabu ya Simba, nao pia wapo kwenye hatua hiyo hiyo ya makundi barani Afrika wakiwa wamepangwa kundi C pamoja na klabu ya Vipers ya nchini Uganda. Kumbuka wapo pia Raja Casablanca nchini Morocco, bila kusahau Horoya. Hivyo ndivyo ilivyo, na ndio maana unaweza kushuhudia hapo viongozi wa klabu ya Al Hilal pamoja na baadhi ya wachezaji wao nyota wakija kuweka kambi Dar es Salaam Tanzania kukabiliana na timu tatu. Mchezo wao wa kwanza utakuwa dhidi ya Namungo, lakini mchezo wao wa pili utakuwa dhidi ya Azam. Michezo hii miwili itapigwa pale katika uwanja wa Azam Complex nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam. Mchezo wa mwisho ni tarehe 5 mwezi wa pili ambao utakuwa unakaribisha Al Hilal dhidi ya mwenyeji wao klabu ya Simba. Mchezo huu pekee utapigwa katika dimba la uwanja wa Benjamin Mkapa. Mchezo huo ukikamilika, watakuwa Al Hilal Omdurman hawarudi Sudani, wanaunganisha moja kwa moja mpaka nchini Afrika Kusini kujiweka sawa kabla ya kukabiliana na Mamelodi Sundowns. Maswali ni mengi kwenye comment za Instagram katika mtandao wetu. Wengi wanauliza mbona Yanga hajashiriki mashindano haya? Kiuhalisia nafikiri ni mahusiano mazuri ya klabu ya Simba pamoja na Al Hilal Omdurman. Wakati ule wa kombe la Super Cup la Simba, hawa Al Hilal Omdurman walikuja hapa Dar es Salaam, na ndio maana pia imekuwa rahisi walipoalika Simba Sudan, na sasa wamekuja kuweka kambi katika ardhi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sauti hii ya mamlaka ni yako Isike Fredi Eli Kapitano. Ni kuache hapa twende tukasikilize mahojiano maalum kabisa ambayo kocha mkuu wa klabu hii Al Hilal Omdurman Mwite Florent Ibenge amefanya na sisi wanahabari.
I'm happy to be here one more time. Yes. And happy to see you.
Even as we are happy to see you. Coach, tell us, last time you allowed a goal from Fiston Kalala Mayele.
Thank you.
This time we're going to face Jean Baleke, who coached you. Tell us, what's your comments?
Oh, two good team, two good players. And it's what we like. We like to play against big teams, big players. And it's very good for football and for fans also to play that kind of games. Yes, we like it because for me, football is happiness.
Why have you chosen?
Happiness is not fighting, it's happiness. You play, you take your pleasure and you give pleasure also. And we like that. We like this job.
How do you see Namungo, Azam, and Azam?
Azam also, I know a lot of people in Azam, and it's the first time we are going to play against Azam, and so I'm happy for that. It's a game, a friendly game, preparation game, and It's really, really, really good for us to play that kind of team because we are going to face against Mamelodi Sundowns, and you know that it's one of the best team in Africa. Last year, they beat Al Hilal 4-0, and we have to prepare, well prepared to face this team because we know that it will be really tough.
But why have you chosen Tanzania for preparation of CAF Confederation?
Because we like Tanzania. No, because yeah, we like Tanzania, but it was better for us because we are going to play good friendly games at first of all, and the travel to South Africa is not long. So it was very good for us to stay here, to prepare here in good conditions, to play friendly games, and after that to travel and not to be too tired for the game.
Can we know how long will you be here?
We'll stay here till the fifth, the game against Simba. We are going to play the fifth against Simba, and we go, and after that we go to South Africa. Thank you.
Narudia tena, endelea kutembelea mitandao yetu ya kijamii kuanzia kule Instagram tutafute kama Lokoma TV, lakini hapa YouTube ndio unatupata kila siku. Sipo peke yangu, nipo na timu nzima ya Lokoma TV, nipo na Kisingo Grafa, lakini pia Eric mwenyewe Mtumbaya Mtumbadi. Tuko hapa hadi wakati mwingine tena. Lokoma TV tunasema hivi, ukinuna uwe na sababu. Chao.
Kizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au kila tupa kule Lokoma TV, hatuna pambamba.